Lakini leo naongea nini? Naongea ikiwa kuna watu watakuja kuhiji, watakuja kujua tukifika pale hatutakuwa tulivyo. Je, wakikuona wewe watakuwa na hamu kiasi gani kwamba akikuona wewe haja yake itakuwa imetimia? Yaani wewe una kipande gani hapa kanisani? Unataka kutengeneza kipande gani ambacho watu watakuwa wakisema ni kweli tunakwenda lile kanisa, tutataka kumwona mchungaji, tutataka kusali zile ibada, lakini pia tutataka tumuone na huyu. Hivyo umejiwekamo. Hivyo umejiwekamo wewe kwamba na wewe utakuwa sehemu ya watu kuhiji. Nakumbuka hapa nyuma, acha umaarufu, acha umaarufu, acha umaarufu. Watu wanakuja wanasema, nimemuona Tiko, nimemuona nani, nimemuona, yani moyo wangu umefurahi kwa sababu nimemuona. Acha umaarufu, siongelei umaarufu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo tunafikiria liwe wazi, liwe wazi, liwe wazi. Mtu akija awe na uhakika kufika ndo kazi, nikifika mi sio yule. Lakini pia ninachotaka ni kweli asiwe yule, ni kweli asiwe vile. Amen. Ni kweli asiwe vile. Leo ndo nataka na nyakati zote tunazokuwepo kwenye ibada, nataka ujue tunataka kweli, tunataka kweli, kweli, kweli utoke wewe kuwa kiumbe muhimu duniani. Kwa sababu tukimjenga mmoja mmoja kwenda kwenye eneo la umuhimu, tukiwa kundi tutakuwa muhimu sana. Tutakuwa ni viumbe tunaoshangaza. Na ndio maana naongelea hili swala. Hivi watakapokuja kuhiji, na wewe utakuwa miongoni mwa watu unaoshangaza, au wewe utakuwa ni kibao cha kuonyesha wanaoshangaza? Wewe unasimama tu, karibu bwana, karibu, karibu, karibu. Karibu, hapa ndio kanisani hapa. Najua una shida na mchungaji. Hapana ndugu. Haleluya. Tengeneza mazingira, mtu akikuona tu pale, akikuona pale, yaani ujikute haoni sababu ya kufika kanisani, au anaona ndo wewe, ehe, unafanana. Sio tu akuone kwenye TV haya tunayopigania kwenye TV. Shakuona kwenye TV kama ndo tunashuti, pengine unakuja mbele kabisa. Yaani wale wanaotaka kuonekana hawadumugi. Hawadumu. Kishaona tu mtu anataka tu kama ni TV ni kamera anataka mpaka awe mbele, apite pite mbele. Adumu huyo, huyo anapita. Isiwe picha yako, ziwe taarifa zako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu moja jirani yako, umetengeneza taarifa ngapi zilizo gumzo? Una taarifa gani ambazo ni gumzo zinazojadiliwa katika maeneo tofauti? Bwana Yesu asifiwe. Isiwe picha. Picha tukifumaniwa mitandao ya kijamii itakuja kukupiga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe fuatilia hata kwenye hizi nyimbo. Vimbele mbele sana wale ambao kama unasema wewe kushuti usiwemo wewe kwanza. Hapana, hapana, niko tayari. Hawadumu. Hawadumu. Kwa sababu unachowinda pale unawinda ni umaarufu, yani ni ile swala kwamba ni sisi. Lakini kinachoweza Fanya kuwa muhimu ni taarifa zako zinazo leak kuanzia hapa, kuanzia hapa. Kumbe yule ndugu, hey, si tunapambana, yule anapambana. Si tuko makini, yule yuko makini. Sisi tunajitahidi, yule anajitahidi, yule yuko mbali. Hizi taarifa ndizo zitakuwa zikitaka watu wajue amesomaje, amekuwa kuwaje, anafanya fanyaje. Zitatembea hapa kanisani, zitatoka nje ya kanisa. Kila mmoja atakuwa akizizungumzia, kila mmoja ataweka mfano juu yako. Kila akielezea atasema kama fulani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sijua ni kwa sura gani, ni kwa jinsi gani utengeneze taarifa. Yesu akupe neema sana uweze kujua.